Tumesisitizwa kila kaya na taasisi iwe na vyoo bora, lakini sio kuwa na vyoo bora tu, itumie. Jambo la pili, kila kaya au taasisi iwe na utaratibu wa kunawa mikono na kuweka vyombo vya maji tiririka na tunawe na sabuni. Lakini jambo jingine, tumehimizwa juu ya swala la lishe. Kama mtakuwa mmeona wazungumzaji waliopita wametuambia tuzingatie ulaji wa vyakula, tena vyakula bora. Kuna watu ambao wanakunywa pombe bila kula vyakula, tumeaswa siku ya leo. Lakini jambo jingine, tuzingatie masuala ya hedhi salama kwa mabinti zetu na akina mama. Yote hayo tumeaswa siku ya leo. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana wageni wetu kwamba msisite tena kuja kutupa elimu ya namna hii, na niwashukuru wananchi ambao mmekusanyika siku ya leo kwa niaba ya wenzetu ambao tumewaacha majumbani na wanaoshughulika na kazi. Tukawe mabalozi wazuri juu ya ufanyaji wa usafi na mambo yote tuliyoyaeleza kwa afya zetu.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.